Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Nabii Oliver wa Elisha. Niko mahali hapa kwa ajili ya kusema na wewe maneno ya Mungu, na nina uhakika Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Karibu sana katika kipindi hiki cha saa ya kufunguliwa kwako. Nina imani Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako. Leo nataka kuzungumzia kitu ambacho kimekuwa kikitesa watu wengi, kikisumbua dunia, si tu leo, tangu enzi za mababu. Nataka kuzungumza kuhusu roho ya mauti. Je, uliwahi kufiwa na mtu wa karibu na wewe? Je, una maumivu ya kuondokewa na mtu wa karibu na wewe? Hivi mauti ni nini na kwa nini mauti? Na kwa nini mauti inaendelea kupiga ulimwengu mpaka leo? Hebu tuangalie neno la Mungu linasema nini kwa habari ya mauti. Na nitaomba na wewe mwisho wa kipindi hiki. Oh, utaondoka katika ulimwengu kwa wakati wa Mungu. Oh, kila mauti ambayo imepangwa kwako kinyume na Mungu na kabla ya wakati wa Mungu haitakufikia. Watu wengi wamekuwa wakiongea mauti kwa namna tofauti, wakisema oh, biashara yako inaweza kuwa kwenye mauti, ndoa yako kwenye mauti. Leo mimi nataka kukueleza mauti ya kweli, mauti kama mauti, kifo. Bwana apewe sifa. Twende kwenye Biblia nikufundishe maneno ya Mungu, na najua Mungu anaenda kukusaidia namna ya kujiandaa. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 na ule mstari wa 15 anasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Bwana asifiwe. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Bwana anasema kwamba katika maisha haya ambayo sisi tunayo kuna mema, uzuri, vitu vya ulimwengu huu, baraka, mafanikio, mali, fedha, afya njema, urithi mwema, ni vitu ambavyo Mungu ametupatia. Alafu tena anasema uzima na mema na mauti. Sasa watu wengi tumekuwa tukisahau kwamba mauti na yenyewe ipo, iliandikwa biblical, ipo. Inapopiga baada ya muda fulani, Bwana alitupa neema ya kusahau. Lakini hapa sisi tumewekewa uzima, yani pumzi unayovuta, hewa unayovuta ni uzima kutoka kwa Mungu Baba, na ndio maana ulipii kodi. Na we kodi yako ni kutenda mema, ndio kodi yako kwa Mungu. Nabii Olivia leo anayo habari njema ya kukukumbusha. Tumewekewa mauti na tumewekewa mema, mambo mazuri, wakati wa furaha, wakati wa kicheko. Kuna wakati unafurahi, kuna wakati unakuwa na furaha na baraka, harusi, ndoa, kuzaa watoto, kufanikiwa. Na kuna wakati wa mambo mabaya, misiba, magonjwa, mateso, huzuni, kukosa kazi, kilio na mateso. Na mauti ipo. Unashtukia tu baba na mama wamekufa, umelelewa na watu wengine tofauti, bosi wako uliokuwa unamtegemea amekufa. Kama ambavyo nchi yetu ya Tanzania na sisi tumeiona roho ya mauti hata kwa viongozi wetu wakubwa wa nchi, mauti imepiga na sisi tumebaki kwenye mshangao. Nataka nikukumbushe ya kwamba mauti, uzima, mema na mabaya yalikuwepo, yapo, na wewe Bwana akusaidie yanapotokea katika maisha yako, akutie nguvu. Niko hapa kwa ajili ya kuomba na mtu mmoja. Yeremia 31 na ule mstari wa 25 anasema, kwa maana nimeishibisha roho yenye uchovu, nami nimeiridhisha kila roho ya mwenye huzuni. Ninaomba katika jina la Yesu, kama una huzuni yoyote iliyoletwa na mauti, Mungu akuponye hilo jeraha. Amesema nimeishibisha roho yenye uchovu. Mauti inaleta uchovu, mauti inaleta mafarakano, mauti inaleta mapigano. Mauti inapoingia inaleta uadui. Mauti inapoingia inaleta wengine kukosa kwenda shule, wengine maisha kuvurugika kwa ujumla. Ninaomba katika jina la Yesu, haijalishi mauti ilikuwepo, ipo. Nataka Bwana akusaidie wewe mwezi huu wa 4. Bwana akuepushe na kifo cha ghafla. Bwana awaponye watu ambao wako kwenye familia yako ambao ni wagonjwa, ambao tayari roho ya mauti inaanza kubisha hodi kwenye maisha yao. Hebu Mungu akusaidie. Nataka nikukumbushe mauti ipo na usiiogope. Ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Warumi 5:12 anasema kwa maana anasema kwa hiyo Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Dhambi inaweza kukupelekea roho ya mauti ikaja kwa ghafla kwako. Makosa, kutokumtii Mungu kunaweza kukasababisha roho ya mauti ikaja. Lakini anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na dhambi hiyo ni ya mauti, anazungumza habari za kina Adamu na Hawa. Yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye yeye yuko juu ya mauti. Tunaweza kuikemea roho ya mauti na ikaondoka. Na kama ulilala usingizi ikapiga kwenye familia yako, Mungu amenituma mahali hapa niseme na wewe, kemea, kataa, amuru roho ya mauti iondoke kwenye maisha yako. Utaamuru vipi? Ametuambia katika Yeremia 1:10, angalia nimekuweka leo juu ya falme na mamlaka, ili kung'oa, kubomoa roho ya mauti. Hata kama ilikuwepo kwenye ukoo inapiga vizazi na vizazi, kwako haitakuwa kwa jina la Yesu. Bomoa hiyo roho, amuru hiyo roho iondoke kwenye maisha yako. Tamka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kung'oa roho ya mauti kwenye maisha yako. Ninaenda kubomoa kabisa roho ya mauti ambayo imekuwa mauti ya kujirudia rudia. Nimeenda kuharibu kabisa kila vimelea vinavyoanza kujitokeza kwa ajili ya kuleta mauti. Na ninaenda kuangamiza kabisa kizazi hicho ambacho mnazaa watoto wanakufa, mimba zinaharibika, babu alikufa, baba mkubwa amekufa, mwishoni umebaki peke yako. Haijalishi. Nataka nikutie moyo na nataka nikwambie, alisema ya kwamba alituwekea uzima, akatuwekea mema, akatuwekea na mabaya. Ipo na ninaomba katika jina la Yesu, hata kama mauti itapiga familia yako, Bwana akutie nguvu, Bwana akupe kuinuka tena, Bwana akusaidie, Bwana alete watu watakaokuwa faraja, kwa sababu ipo iliingia kwa mtu mmoja kutenda dhambi, lakini Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai aliishinda mauti. Tunaona alishuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za kuzimu na mauti ikafa. Haina nguvu. Uhitaji kuchanganyikiwa kwa habari ya hiyo roho ya mauti. Na mtu yote asije akakwambia mauti inakuwa kwenye biashara yako. Hapana. Ninataka nikutie moyo wewe ambaye umeumizwa, umehuzunika. Akasema ataushibisha mema, ataishibisha mema kwenye Yeremia 32, 31:25 anasema, maana nimeishibisha roho yako yenye uchovu, nami nimeiridhisha kila roho yenye huzuni. Roho yoyote ambayo ina huzuni leo nitaomba kwa jina la Yesu, Bwana akutie nguvu. We mama mjane, Mungu akuinue. We kijana ambaye husomi shule, Mungu akusaidie. We binti ambaye wazazi wako wamekufa, Mungu akusaidie. Ninaomba na wewe leo, shika moyo wako pale ulipo katika ulimwengu wa roho, hakuna umbali, utashinda. Baba Mungu, nakushukuru. Ninaamuru roho ya mauti toka kwenye hiyo familia. Wewe ambaye umeua baba, babu, bibi, mashangazi, wajomba, mauti ya ghafla haina nafasi kuja kwako. Pokea uzima, pokea kuishi katika jina la Yesu nimeomba, amen. Endelea kuangalia kipindi hapa hapa Chomoza ya Clouds TV, muda na wakati kama huu wiki ijayo. Shalom shalom.